I like many of the dryers, you see air enters down and goes up, gets out. So it delays the drying of the, especially the top layers of the dry.
Wajasiriamali wadogo wadogo kutokana na kukosa kwa teknolojia ambazo zinaweza kuwasaidia kukausha mazao pamoja na kuyahifadhi pindi wanapoyatoa mashambani na kuyapeleka katika maeneo ya masoko, umeilazimu Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Nelson Mandela ya jijini Arusha kuja na ubunifu huu wa mtambo wa kukausha mazao hususani matunda.
Mazao kawaida yanakuwa na maji, kwa hiyo ndio maana yanaoza haraka. Kwa hiyo unapokausha, maana yake unapunguza maji kwenye mazao, kwa hiyo unaweza ukaongeza ule muda wa mazao kukaa bila kuharibika.
Wateja wenu hasa ni watu gani?
Wateja wetu wakubwa ni sasa hivi tunafanya kazi na hawa wamama wa vikundi vidogo vidogo ambao wanajihusisha zaidi na kukausha mazao na kufanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu sasa hivi wanatumia hizi dryer ambazo zinategemea sana jua. Kwa hiyo jua lisipokuwepo, basi uzalishaji wao unashuka sana, na kushuka kwa mazao kwa uzalishaji huo, maana kuna affect kipato chao. Kwa hiyo sisi tunataka tusaidie kuja na hii teknolojia ambayo itawasaidia sasa kukausha hata kama jua halipo, lakini bado unatumia nishati ambayo ni rafiki kwa mazingira.
The government, as I said, it really needs to be very keen on this. This is not a project to be left for the university or rather for Nelson Mandela African Institution of Science and Technology just to take it up. So the government should really collaborate with that institution and be able to bring in its own resources so that this professor can be supported.
Lakini pia teknolojia yetu tumejaribu kuiboresha, na katika uboreshaji tunaofanya tunataka iende pia kwenye kukausha tumbaku, kwa sababu unavyojua sasa hivi tunatumia kuni sana kwenye tumbaku kukaushia mazao. Kwa hiyo teknolojia yetu tunaamini na tumeshafanya majaribio ya awali, tumeona inatupatia matokeo mazuri. Kwa hiyo tunakoelekea tunaweza tukaitengeneza ikawa kubwa zaidi na ambayo tunaweza tukaiweza kutumia katika ukaushaji wa tumbaku.
In case we are drying the product and it is not fully dried and we don't have now the solar radiation has all solar energy has gone low, we have the biogas bag. Now the biogas bag is storing the biogas. This is where we put the burner, then we light the burner and it generates the heat that hits the air which is flowing through the collector. Then it dries our product.
We've not only come here for storytelling, we have been shown, there's been a showcase of what is happening on the ground. And I think this is one of the best grantee that we have among the other grantees that are found in the other areas of the continent.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.